Licha ya bara Afrika kuchangia 1% katika kuharibu mazingira, bara hili hupokea kiasi kidogo mno cha rasilimali za kufadhili mradi wa kuhifadhi mazingira. Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria ametoa changamoto kwa Wakenya kutekeleza wajibu wao wa kuhifadhi mazingira kwa kutumia suluhu zinazopatikana katika mazingira wanamoishi kupitia mipango endelevu ya upanzi ya miche ya mti. Kuria alisema haya alipoongoza shughuli ya upanzi miche katika kaunti ya Kisumu na Siaya.
Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria alisema kuwa kupitia lengo la kudumisha mipango endelevu na ya upanzi wa miche ya miti, wizara hiyo kupitia shirika la NYS imezalisha miche milioni 2.5. Kuria alisema kuwa bara hili linaendelea kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Alisema haya katika kaunti ya Siaya ambayo ni mojawapo ya kaunti zenye kiwango cha chini zaidi cha utandu wa misitu, huku rekodi ya kitaifa ikiashiria kuwa ina utandu wa misitu wa asilimia 0.23.
This is a very important day as we move towards increasing our tree cover to 30% by the year 2032, and where we are expected to plant 15 billion trees. My ministry is contributing in several ways in this endeavor.
Katika kaunti ya Kakamega, katibu katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Turathi, Umi Bashir, aliongoza shughuli ya upanzi wa miche ya miti katika maeneo ya Shinyende, gereza la Shikusa na shule ya msingi ya Muranda. Bashir alijiunga na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa katika shule ya msingi ya Muranda.
Ours is to ensure that we plant indigenous trees. So climate change is real and it's here with us. So what we are trying to do is ensure that we mitigate the climate change that we are having globally. Our heritage sites are also being affected by the climate change, and we're planting trees all the way up to Kilifi County, where we have the Kaya Forest, and to ensure that at least we have some sort of buffer for the climate change that we are having.
Katika kaunti ya Busia, makundi ya vijana kutoka kaunti ndogo ya Butula waliungana na viongozi wa kaunti ndogo kupanda zaidi ya miche 10,000.
Because the government is encouraging us, but it is our initiative as youths to take part and actively participate in supporting this initiative, because these trees will help us in the future.
As a county, we were given the target of around 50,000. Butula sub-county, we were given the target of 5,000. And as said earlier on, we have surpassed that target due to well-wishers' contributions. We have planted over 7,000 today.
The effect of global change, climate change, is everywhere, is world all over. And as you know, there is no international forum today which can end without addressing the effect of climate change. It is a very serious issue, and even we should not wait for the president to be reminding us every day, because everybody is affected.
Juhudi sawia na hizo ziliongozwa na afisa mkuu mtendaji wa hazina ya Uwezo Peter Langaipan katika kaunti ndogo ya Funyula.
As a board, we have launched the exercise across the country. So we intend to have planted around 10,000 tree seedlings. So we have picked this area for a reason that one, it's an area that the forest cover has gone down, and as well as the rainfall. They are receiving quite substantial amount of rainfall, and we felt that this is a good ideal place to do our tree planting.